Pale. Ati mtu akienda kumwaga mzigo pale, polisi anachukuanga pesa. Unasikia hapo? Polisi anachukuanga pesa ndio ufanye nini? Umwage mzigo pale. Nasikia? Na huyu jamaa kona Probox. Hata kama wewe ni kiasi gani pale kwa ile takataka ya Jacaranda, mapunda ndio zinakula pale ama malori. Mimi nikiona Rafo inamwaga kitu pale kila siku ama TX. Sababu gani mimi siwezi yani sema na hii TX inamwagaga kitu gani hapa? Bwana, hao watu watuwashi kutupima bwana. Sisi ni watu wazima na tumeenda shule.
Na sasa Songa Songa inasemekana kuna Wakenya pale social media, juu nimepitia comments, I hope hata umepitia comments. Kuna Wakenya wanasema huyu jamaa kushikwa, hiyo kitu iko scripted, inakaa huyu jamaa anadanganyiwa ama amelipwa pesa, inakaa serikali imelipa huyu jamaa pesa ndio akuja ajidanga, yani kubadilisha tension ya kesho ya mambo ya maandamano ya kesho. Wewe kama Mr. Songa Songa police spokesman, wewe unajua mambo mengi sana, unajua pia kusema
Bwana, hiyo pia iko. Hiyo pia iko. Bwana, serikali Serikali achana hii government.
wana drive attention.
Government achana nayo.
Ina drive attention.
Government ni ukweli. Government achana nayo. Wanaweza chukua mtu upeleke useme wewe ni hivyo. Au wanaweza chukua mfungwa ya kitambo, mfungwa ule aliwekwa, hata mama yake alikufa kitambo, baba yake alikufa kitambo, ajui kwao, ana familia.
Ana familia.
Wewe ndiye tunataka kukuwekea hii kitu, alafu tukupee pesa.
Na tunakupea mamilioni.
Hii hakuna mahali yeye naona cell ndiye nyumba yake. Tutakuwekea hii kitu alafu useme ni wewe. Sasa mimi si DCI. DCI wajue hiyo judgment wanafanyia wa Kenya. Bwana, usijali. Mimi nataka kumwambia wazazi, lazima tulie kama binadamu, lakini kuna siku judgment ya ukweli inakuja. Judgment ya ukweli Mungu mwenyewe ndiye anakuja naye, akibeba faili ya kila mtu. Kile ni Songa Songa, siku fulani uliua mtu, Mungu si kuwa mtu atafanya tu wall pa evidence zote.
Mr. Songa Songa, vile hii vifo ilianza kujulikana na the same same siku ndo IG Koome aliresign. Inaweza kuwa IG Koome kuna mkono wake kwa hii vifo kulingana na kama police spokesman.
Siwezi sema, lakini yeye ni mkubwa. Sababu gani naweza sema hata yeye mwenyewe mimi scandal anaweza kuwa nayo. Polisi, ukiona polisi kwa barabara, hiyo pesa kuli peke yake. Hiyo pesa anakula na wakubwa. Hata wale wa kware wanachukuanga pesa pale, hii pesa bwana, hii pesa inaenda mbali. Unaona? Hii pesa inaenda wapi? Mbali. Sasa polisi waseme kweli. Wakenya tumechoka. Na hata ukiacha watu wamekufa. Unaona? Nataka kumwambia kesho bado tuko kwa barabara kama kawaida. Mimi nitaenda.
Huko hapa tu.
Mimi kama Kidi Songa Songa, wewe najua hautaenda. Wewe utaniona kwa TV nikienda, kama God willing nitaenda. Na watu wa bunge watajua mimi nitaenda. Nikikosa kurudi watanipeleka Migori. Unaona? Lakini mimi nitaenda. Nini najua sababu gani? Mimi saa hii siwezi omba Okanga, leo ni omba Okanga 100. Kesho ni muombe 100. Atakubali kesho kutwa anipe? Hawezi, wacha waje tu na njaa yangu nipeleke kwa barabara. Yeye vile ameshiba kae pale nyuma. Unasikia hapo? Nataka kumwambia Wakenya, huyu jamaa ameua watu. Huyu jamaa hafai hata kupelekwa Kamiti. Huyu jamaa hafai hata kupelekwa Mombasa. Hata kama wamemwekea, mimi I don't want to know about him. Au jamaa atletwe hapa tu deal na yeye. Aletwe awekwe kwa mkono ya raia. Awekwe kwa mkono ya raia. Ndiye tujue yako na nguvu kiasi gani. Ako na nguvu kiasi gani? Hiyo nguvu ako nayo ya kuchinja wasichana, achinje sasa wanaume wenzake.
Na Mr. Songa Songa, watu walikuwa wamesema kesho wanaandamana kuhusiana na hii kifo ya Kware, na tumeona huyu jamaa ameshikwa. Inaweza kuwa labda Wakenya wameridhika kulingana na wewe kivyako kama police spokesman. Yaani kesho juu Wakenya walikuwa wamesema kesho ni maandamano mpaka Kware, na vile amekuwa arrested. So unaona Wakenya kama wameridhika kulingana na wewe kivyako venye unaona
Nasema hivi kama niko na uchungu. Kama mtu ama relative yako hajawahi kufa, utabaki kwa nyumba. Bwana, kama hujawahi enda mchari, uone baba yako ama mama yako ama sisi wako akilala pale, amewekwa uchi vile alizaliwa. Hata ukimwita Adhiambo, Adhiambo, hawezi kuamka. Ukimuita Onyango, Onyango, hawezi kuja. Unasikia hapo? Baba utaongea. Na kama Job 14, Job 14, Job 14 ijawahi, pastor hajawahi soma kwa boma yenu, wewe shukuru Mungu. Kama pastor hajawahi soma Job 14 kwa boma yenu, shukuru Mungu.
Kwa boma yenu,
Mtu Job 14 ama Genesis iwahi somo kwa boma yao, utaona anajua kifo ni nini. Masaa sasa pastor anasema wa vijana wachukue watu mpeleke. Alafu ukifika pale kuna Biblia verse wanasomanga. Job 14, siku ya binadamu ni chache. Watasema mchanga itarudi kwa mchanga. Hata kama ni mwizi utamlia. Ndiye nasema leo hii wale ambaye hajapoteza mtu wake bado atasema hey, mimi hata kuongea kwa wao watu bwana, mimi mdomo ni tamu lakini inanishinda. Ya mwisho nikimaliza, watu wa Safaricom, kusema tu kweli, watu wa Safaricom, na namwambia watu wa Safaricom, watu wa Safaricom, watu wa Safaricom wache kutupima.
Wametoa picha zako.
Watu wa Safaricom wamefanya nini ndugu yangu?
Watu wa Safaricom hata watoe picha yangu nini, wawache kutupima. Sababu gani? Unakumbuka the reason why last time Raila Amolo Odinga alisema tuachane mambo ya Safaricom?
Sikumbuki.
Hujajua. Na ulikuwa mtu mzima. Ilikuwa 2017 hapo. 17. Akasema tutumie Airtel. Mimi bado narudia. This time round ukijua unaenda maandamano, baba, usibebe smartphone. Mwambie marelative yako unaenda. Unaenda maandamano. Mungu amekusaidia umeingia parliament. Umepiga selfie. Network zote si ya government, ni ya Safaricom. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Ruto alisema tu vizuri, atatafuta hao watu one by one. Wanaenda wapi kwa Safaricom? Wanaangalia network yako.
Kwa hivyo
Hata huyu jamaa alishikwa, waliangalia network yako. Kweli ama si kweli? Wanaangalia network yako.
point yako inamaanisha Safaricom wanasaliti Gen Z na Wakenya wote wenye wanahusika kwa maandamano.
Every time Safaricom inasaliti wa Kenya, every election inasaliti wa Kenya. Sababu gani? Kama unataka kujua ni ukweli. Githurai majioni majioni hivi network ilipotea. Kweli ama si kweli? Network Ruto ndiye ana control network. Tuseme tu kweli.
Safaricom ndugu yangu, Safaricom.
Not Safaricom. Sababu gani network ilipotea? Na order ilitoka kwa nani? Wakati. Bwana, tuseme tukae utu watu wameenda shule. Hiyo network ilitoka wapi? Hawakuwa wanataka watu wa communicate. Umwambie wa mtu mwenzako, we toka hapo ni kubaya. Wanatupima, wanasema Safaricom ndiye the best.
Kwa hivyo una ujumbe gani kwa Gen Z kesho wakienda maandamano? Wasalamia Safaricom mama.
Safaricom hata hii ikikataa, maneno ni mingi. Unaona mimi na mimi ni kawaida.
Gen Z wasalamia Safaricom.
Tuingie kwa duka ya Safaricom.
Ambia Gen Z basi wasalamia Safaricom.
Safaricom tutasalimia.
Kwanza wewe
Sababu gani? Hiyo Safaricom imebeba network zote. Hata huko Bomas ya last time, Safaricom waliplay role kubwa sana. Na huwezi jua. Bwana, ukisikia mtu anasema kitu, end ukae chini useme na huyu kijana anasema kitu ya ukweli about Safaricom. Safaricom mimi najua. Kitu wanatufanyia. Juu pale tukienda election, Safaricom tunatumianga laptop ama ni aje? Ni network kama si network? Ni network. Hiyo ndio. Enda siku moja ulize Baba Raila Amolo Odinga, ukipatana mwambia, "Baba, the reason why ulikuwa unasema tuache Safaricom," haku explain hapo. Sababu gani? Mambo ya network. Na Safaricom kitu ya kwanza wana support. Ule mtu Safaricom wana support ndiye anakuwa president. Unasikia hapo? Hata juzi nilimwambia Safaricom waache kutupima. Masaa watu walikuwa wanang'ang'ania demokrasia wako. Unasikia hapo? Hii Safaricom imekuja juzi juzi, mambo ya M-Pesa imekuja juzi juzi. Kitambo ulikuwa natumwa. Mtu amekufa hapo, we unajua unaweza kimbia, kimbia mpaka Northeastern umwambie mtu amekufa kuje. Eh? Ukisoma historia kweli ama si kweli? Tena tulikuwa na moshi. Ukiona kama mtu anachoma tu moshi kabisa, unajua kuna ana pass message. Tulikuwa tunatumia on.
So Mr. Sokosoko, tukimalizia una ujumbe gani kwa Safaricom?
Waache kusaliti watu.
Safaricom.
Safaricom ache kusaliti sisi.
watoe sawa Hustler Fund kwa Safaricom.
Wanatusaliti, tumevumilia tu. Tumevumilia tu. Wanatukata kwa credit, wanatukata kila mahali kwa bundles watu weki.
Eh bwana.
Alafu tena tunang'ang'ana au tunang'ang'ana maandamano ni hata Safaricom pia wasikii vizuri.
Maandamano.
Bado Safaricom unasikia bado wanatufanyia, wanatukatia nani network?
Mpaka minutes wame limit.
Malimit wamelimit.
Iko ni kidogo ya 20 ni 5.
Bwana, mimi nataka kumwambia hao watu wajue wa Kenya tumechoka ba.
Si kwa maneno pila mtakutana kwa bunge.
Tumechoka na tumechoka. Enough is enough.
Mtu ukijisikia kesho uende maandamano, amka asubuhi.
Mimi naenda.
Na ukienda we beba hata kama ni nguo ya white, vaa.
Wewe unasema mtu ukijisikia.
Tuende na amani, turudi na amani.
Naenda hivi hata nimelima.
Usiibe kitu ya mtu. Juu huyu mtu unaiba ni asla mwenzako. Lakini huyu jamaa aliua watu hivi. Alafu ya mwisho, mimi nataka hiyo, ingekuwa mimi ni rais, ile Kware pale, ile kitu wangeshiba yote.
Weke mchanga na malori.
Itazibwa aje ndugu yangu na bado mili wajamaliza kutoa ndani?
Wakisamaliza washibe kila kitu toke hapo. Sababu gani hao watu wanadanganya watu? Hata hawezi drain ile maji yote. Nani ameshaenda Mbita Rusinga? Na kuna lake ni deep kuliko lake ile kwani ni deep kuliko Lake Victoria. Ah, tuseme tu kweli, hata Google kwa nini? Deepness la Lake Victoria, deepness ya Kware. Gani deep? Na ukienda Mbita Rusinga ndio utoke Homa Bay mpaka Mbita kuna daraja. Na China walitoa pila chini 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 chini.
Wewe unamaanisha kuna kitu serikali inaficha?
Serikali ashibe ile kitu.
Ashibe.
Kabisa, washibe kabisa.
Wazibe.
Washibe hiyo.
Wazibe.
Umejua mimi ni Nilot.
Serikali wazibe.
Washibe hiyo
Mimi
Hiyo ni serikali
kitu. Washibe hiyo kitu.
wazibe.
Washibe hiyo.
Washibe.
Umejua mtu anaweza ongea, anaweza cheka. Okanga anaweza cheka, lakini nikimwambia Okanga sema Ronaldo, hata sema juu ni Bantu.
Ndio hiyo.
Ronaldo.
Rotato.
Asante sana.